Bwana, mambo vipi wewe ambaye unaitazama hii listi ya warembo ambao wakivaa magauni wanapendeza kinoma noma? Unafahamu watu wanatoa sababu zao, kuna sababu za urefu, kuna sababu za shepu, kuna sababu za wembamba. So utaangalia hawa ambao wanapendeza, wanapendeza kwa ajili ya nini na kitu gani ambacho kimewafanya waingie kwenye hii listi siku ya leo. So tunaanza na Gigy Money, moja kati ya warembo ambao wanapenda sana kuvaa magauni na wakivaa bwana waga yanawatoa kinoma noma. Kuna watu wanaweza wakanibishia hapo wakasema kwamba Gigy Money anapenda sana kuvaa hizi nguo fupi, matraki na vitu kama hivyo, lakini ukishuka kwenye peji yake huku chini kabisa, nataka nikuhakikishie tu Gigy Money anapenda kuvaa magauni kinoma noma, yani tena marefu ambayo yanashuka chini. Yani utaniamini kadri ambavyo nitakuwa nashuka chini. Achana na hizi picha ambazo amepiga kwa juu, nazungumzia picha ambazo amepiga huku chini, utakuja kuona namna ambavyo alikuwa anavaa magauni na anapendeza kinoma noma. Nataka nishuke, tushuke then uone kama picha hii hapa, anaonekana akivaa gauni and of course ilimtoa kinoma noma. Ilikuwa ni gauni fulani hivi jeusi, na hili gauni ilimtoa kutokana na makeup ambayo aliipaka, pia namna ambavyo alisimama, wa mtindo wa kusimama of course ilimkaa sana, yani ilimkaa kinoma noma. Huyo designer ambaye alimdesignia ilo gauni ilikuwa noma, na hizo nywele ambazo aliziweka kutoka kwa Johnny Hair zilikuwa za kinyamwezi kabisa, si ndio? Lakini ukija huku juu alivaa, of course hili ni tangazo ambalo amelifanya, tangazo la Shela la Gina Ater, and of course alikuja kuandika wedding for Gina Ater. Naambia ukweli hii gani ni moja ila kwake zinakuwa tatu ilo gauni, si ndio? So ile gauni ilimtoa kinoma noma, yani kama Gigy Money kaolewa kweli hivi, kama yupo kwenye ndoa, si ndio? Lakini kutokana na urefu wake, namna ambavyo aliweka hizo nywele zake, of course alipendeza kinoma noma na huo muonekano wake, na tunatamani siku moja iwe heri Gigy Money avae kama hivi aolewe kabisa, si ndio? Niandikie kwenye sema comments kama na wewe unakubali na una wish itokee au kitokee kitu kama hiko kwa Gigy Money. Lakini hopefully umeona namna ambavyo amependeza na hilo gauni lake ilikuwa ni noma sana, si ndio? Tuende mpaka nafasi inayofuata, na hapa tunaenda kumtazama. Hapa tunamtazama Wema Sepetu. Wema Sepetu, wananzengo wanaweza kanambia kwamba Wema anapenda sana kuvaa suti, eh? Lakini Wema unavyozungumzia swala la magauni bwana, kaanza kuvaa kitambo sana. Yani kaanza kuvaa kitambo kinoma noma, na yeye huwaga yanamtoa kutokana na urefu wake. Unafahamu magauni na watu warefu ndo mwake, yani ndo vitu vyake kabisa. Achana na hizi suti ambazo anazivaa hapa, haya ni maonjo, yani hizi ni mbwembwe tu ambazo unaziona hapa, lakini Wema ni mtu wa magauni, yani since day one. Sijui unaniamini au kukuwa unaona hizi picha ni nyingi sana, lakini nataka nikwambie tu Wema ni mtu ambaye anavaa sana magauni na akivaa yanamtoa kinoma noma, yani anapoamua kuvaa yanamtoa kweli kweli. Unajua hii ni twiga, yani imeenda juu kinoma noma. Kama hapo unaweza ukaona namna ambavyo limemtoa hilo gauni, yani ni noma, ni noma, ni hatari, si ndio? Yani bidada ambaye hachuji since tumeanza kumtambua Wema mpaka sasa hivi bado yupo kwenye level zile zile tu, anabadilika maumbo tu, si ndio? Tanzanian sweetheart, namzungumzia Wema Sepetu, ameingia kwenye hii list siku leo na tumemtazama hapo na staili yake ya magauni bwana, waga inanifurahisha sana. Wema Sepetu, kokote uliko waga unapoa na unapendeza kinoma noma ukivaa hayo magauni, si ndio? Huyo ni Wema ambaye tumemtazama. Tuangalie mpaka nafasi inayofuata pia, na hapa tunaenda kumtazama Tanasha Donna aliyekuwa mzazi mwenzie na Diamond Platnumz, mmoja kati ya warembo ambao wamefanya surgery sasa hivi lazima wakubali kinoma noma, si ndio? So yeye akivaa magauni waga yanamtoa vile vile, na yeye bwana sasa hivi ana shape na mrefu, mrembo, yani kila kitu nitakizungumza kwa Tanasha Donna, yani waga anapendeza kinoma noma akivaa magauni. Na kitu ambacho mimi nakielewa kwa Tanasha bwana ni mtu wa fashion, yani akivaa style yoyote waga inamkaa na inamtoa kinoma noma yani. Diamond Platnumz.
Watu wanasema kwamba kuna namna alifeli kuiacha hii chombo, si ndio? Unaweza ukaona mtoto ni mkali kinoma noma, jamani nyie. Okay, tuangalie mpaka nafasi inayofuata. Huyu ni Tanasha Donna pia ambaye ameingia kwenye listi, na hapa nafasi inayofuata tunamtazama Zari the Boss Lady. Speaking of Zari the Boss Lady bwana, Zari the Boss Lady ni mmoja kati ya mrembo ambaye anapenda sana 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 kuvaa magauni. Yaani anapenda kuvaa magauni kinoma noma, na tunaweza tukamuita mama magauni. Na yeye magauni waga anamtoa kutokana na shape ambayo anayo na magauni ambayo waga anavaa siku zote waga ni magauni ambayo yale expensive kabisa. Unajua huyu ni boss lady, yani ile expensive life ndio tunaikuta kwake, si ndio? So kutokana na shape ambayo anayo, then mrefu, hawezi kuvaa gauni likamkataa bwana. Yani akivaa gauni lazima limkubali. Kama unavyoona hapo, hilo gauni ambalo amelivaa limekaa kiboss lady kabisa, na anaonekana amependeza kinoma noma. Yani unaonaje huo muonekano wake Zari the Boss Lady, mrembo ambaye anakubalika na watu wengi sana hapa Bongo, si ndio? Let me know on comment section uweze kuniandikia. Tuangalie mpaka nafasi inayofuata pia, na hapa tunamtazama Hamisa Mobetto. Kwanza kwa hii wiki kabla tujamzungumzia, ametunyoosha sana. Yani wiki hii, wiki iliyopita ilikuwa ni birthday yake. So picha ambazo amezipiga bwana ni nyingi sana, ni guys, mpaka mashabiki wakasema bwana, Hamisa Mobetto, hebu tupumzishe kidogo. Picha ni nyingi sana, si ndio? So ukiangalia kwenye page yake Instagram utakuja kuona ni moja kati ya watu ambao wanapenda sana kuvaa magauni, na magauni ambayo anavaa ni expensive, yani sio yale magauni cheap, na akivaa waga yanamtoa kinoma noma. Nafahamu Hamisa Mobetto ana shape, then ni mrefu kidogo, ni sifa ya watu ambao wanapendeza wakivaa magauni, si ndio? So mitoko yake asilimia kubwa sana Hamisa Mobetto ni magauni, yani hilo kitu mimi sipingi kabisa. Yani Hamisa anapenda kuvaa magauni big time. Anytime unaweza kumkuta amevaa magauni na anapendeza kinoma noma, yani anapendeza sana, si ndio? So yeye ndo ambaye atufungia list yetu siku ya leo, lakini tunapozungumzia swala kupendeza kwenye magauni bwana, Hamisa Mobetto ni moja kati ya mrembo ambaye anapendeza kwenye magauni na anazingatia sana hayo magauni ambayo anayavaa. Lakini pia jana, of course, if I'm not mistaken, jana au juzi ilikuwa ni birthday ya mama yake pia, na mama yake ni mtu wa magauni na madera pia, anapendezaga kinoma noma, yani akivaa hivyo vitu, si ndio? So hivyo ni vitu ambavyo tumeviangalia kwa Hamisa Mobetto ambaye anatufungia list yetu siku ya leo. Make sure subscribe na turn on alama notification ili wa kwanza kupata habari ambazo zinawekwa hapa. Mpaka wakati mwingine tena, endelea kusalia hapo kwa ajili ya kupata habari nyingi zaidi. Bye bye. Diamond Platnumz, watu wanasema kwamba kuna namna alifeli kuiacha hii chombo, si ndio? Unaweza ukaona mtoto ni mkali kinoma noma, jamani nyie. Okay, tuangalie mpaka nafasi inayofuata. Huyu ni Tanasha Donna pia ambaye ameingia kwenye listi, na hapa nafasi inayofuata tunamtazama Zari.